Show ya auto tune. Wewe msanii unapanda kwenye stage unataja majina mwanzo mwisho. Yaani kaza kwa alafu huwezi kwenda kwenye show unajaza familia yako unaibeba. Sasa hiyo show mmeenda kujaza watu. Maana wewe peke yako wewe huwezi kujaza show. Wewe show umeenda kubeba watangazaji, ma influencer, umejaza kila mtu. Maana wewe peke yako kujaza ule uwanja huwezi. Maana huna power hiyo, kuna watu hawakukubali. Kwa hiyo pale katumia power ya Manara, power ya Edo Kumwembe, power ya Ricardo Momo, power ya Miguel, power ya Mchaga OG, sijui yani kila mtu alikuwa anamchukua, hadi Masharafu na watu wake wanarusha hivi na wamekuja.
Amarusha.
Kwa maana yake ili inaonyesha kuwa yule msanii wenu hana uwezo wa kujaza watu peke yake kama mfalme King Kiba. Ngoja nimalize, acha mdomo. Kama mfalme Alikiba alichokifanya, nenda mkoani peke yako, jeshi la mtu mmoja, jaza watu full out. Usitegemee ma influencer wengine wakupiga tafu huko.
Unaimba nao.
Yaani wale ma influencers wanakupiga tafu wote na wote wamepanda stejini. Kwa sababu wote nasikia wamelipwa wale. Kwa twendeni pale mkapromote show ili watu. Kwa kuna shabiki wa Manara kaja, kuna shabiki wa Mchaga OG kaja, kuna mshabiki wa Masharafu kaja, kuna mshabiki wa Ricardo Momo kaja, kuna shabiki wa Miguel kaja, mshabiki wa mume wa Miguel nani yule sijui Jamali kaja. Yaani kila mtu leo, kila mtu hiyo sio show.
Lakini amepiga masaa mengi.
Huyu moja, ngoja, wewe una akili. Wewe una akili. Unacho nani? Mungu wangu sina hela, sijatembea na hela. Unacho nani? Memo, wewe ukija kwenye fight ya Ijumaa unakaa siti ya mbele, CV VIP kule.
Chanja hapo Mwijaku.
Utakaa na mfalme hapa, unakaa pembeni. Tumeelewana? Unaangalia masumbi yanavyopigwa hapa. Kwa sababu una akili.
Mwijaku anasema Alikiba show yake kiingilio cha juu 50,000.
Sasa lazima kwa sababu ni msanii mmoja, kule wameenda wasanii wangapi? Ma influencer, ma presenter wote ukiona, kwa sababu mimi ukinipeleka Mwanza unanilipa, wale wote wamelipwa. Lazima uweke vile. Angeenda peke yake. Alafu aenda kutumia auto tune kibao, show live mchezo, kuimba live mchezo nini?
Bwana ameimba masaa mengi sana.
Masaa mengi wapi katikati umeme ulikatika na video nazo bwana. Show ile ilisimama, umeme ulikatika. Mbona tunataka kuona nani? Show ile ilisimama.
Watu wamemaliza saa 2 asubuhi.
Sasa lazima umalize saa 2 asubuhi, umeme ulikatika. Ngoja mimi sina clip bwana. Usitake kujisifu wewe nimefanya show mpaka asubuhi. Umeme ulikatika. Kwa sababu masaa 4 umeme ulikatika. Ngoja nitafute ile video.
Uonyeshe kabisa.
Nataka nionyeshe. Kwa sababu hii hapa show. Huyu hapa mdau, umeme ulikatika, show ilisimama. Hii hapa umeme ulikatika. Lazima aende asubuhi kwa sababu umeme ulikatika masaa 4. Angalia hapa. Masaa 4 hii hapa. Show umeme umekatika masaa 4. Lazima uende mpaka asubuhi. Kwa sababu masaa 4 unafanya nini? Mmesimama mpo nyuma ya stage. Utakosa kwenda asubuhi. Unasemaje nimepiga show mpaka asubuhi?
Kwa maana yake kwa uchache.
Hii hapa kapiga show masaa yake kama ya kawaida masaa 5.
Show sasa ukijibu tu kwa maneno machache, show ilikuwa bora.
Ya hovyo. Show umeme unakatika hii hapa. Unaenda kwenye show na ni watu wameenda pale, waambia bora show ya Alikiba. Soma hii hapa. Soma message, msitazame hii hapa ni mdau yupo hapo uwanjani. Soma hii message. Soma hii message. Analalamika.
Huko Mwijaku, mtu na Mwijaku.
Umeona?